Channel 10.
Askari wa jeshi la magereza nchini wametakiwa kufuata kanuni, sheria na taratibu za jeshi hilo ili kuweza kutenda kazi zao vyema bila ya kuwapatia matatizo, ili kutolipeleka jeshi hilo katika njia yenye migogoro na kutoelewana. Kibwana Dach anaarifu zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa jeshi la magereza nchini, Kamishna Jenerali John Minja, alipokuwa akitoa nasaha zake katika hafla fupi ya kuaga maofisa wastaafu wawili wa jeshi hilo waliotumikia jeshi hilo katika gereza la Keko. Amesema jeshi hilo siku zote limekuwa likizingatia kanuni, sheria na taratibu, na ndio maana limekuwa na utaratibu mzuri wa kupokezana uongozi na kuendelea kuwahudumia wananchi wote bila ya kutetereka. Hivyo wastaafu hao ni mfano mzuri kwa askari na maofisa wanaobaki kuwazingatia hayo ili waweze kufanya kazi zao kwa weledi na kuweza kufikia hatua ya kustaafu vizuri.
Hakuna fedha za serikali zilizotumika. Sherehe imefanyika siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya mapumziko. Kwa kweli, kama nilivyosema, hii ni hatua muhimu sana katika kutekeleza kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano ya kubana matumizi na kupunguza sherehe.
Sijui kama nitakuwa niko sahihi kuita paredi la Omega, lakini nadhani ndio kama hivi. Paredi la Omega ambalo limefanyika hapa katika gereza hili la Keko. Kushukuru sana mkuu wa jeshi kwa heshima kubwa hii ambayo umetufanyia sisi wa Keko kwa wa kwanza katika gwaride kama hili.
In general, kwa muono wangu, prison routine hiyo isijaribu kukiukwa, haizeeki prison routine kamwe, hata iwe miaka mingapi. Iliandaliwa kwa maana iliyo nzuri sana. Ukitaka matatizo ni kuikiuka prison routine.
Katika hafla hiyo, idara mbalimbali za jeshi hilo katika gereza la Keko waliwapatia zawadi mbalimbali zitakazowasaidia katika kuendesha maisha yao wakati wakiwa uraiani, kama vile vifaa vya ujenzi na vyakula vya kuku ili waweze kufanya miradi. Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.